بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وقد روى الإمام أبو عبد الله محمد بن يزيد ابن ماجه القزويني رحمه الله تعالى في سننه من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إنا مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته علما علمه ونشره، أو ولدا صالحا تركه، أو مصحفا أوقفه، أو مسجدا بناه، أو بيتا لابن سبيل بناه، أو نهرا أجراه، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه بعد مماته، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yote ambayo anastahiki Allah jalla jalalu, kisha tukamsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, leo hii ni tarehe 20 min shahri llahi Rajab, ya mwezi huu mtukufu wa Allah, mwezi wa Rajab mwaka 1447 Hijiria. Allah ametukutanisha katika siku hii tukufu, siku ya Ijumaa. Katika siku hii ya leo tutakuwa na ukumbusho wa muhimu sana kwa mustakabali wa dini zetu sisi na dini za watu wetu ambao wako chini yetu. Maneno ya leo katika hutuba hii tumeyaweka katika unwani yenye kusema Sinaatul Atharii fi hayati almuslimin ma baina almuslihin walmughaffalin. Sinaatul athar fi hayati almuslimin, kuitengeneza athar katika maisha ya Waislamu. Lakini tutaona kile ambacho kipo baina ya wale wenye kutengeneza watu wema walmughaffalin, na baina ya wale ambao wameghafilika. Ayuha nasu ibadallah, miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampa mja wake mu'min ni kumkumbusha kuchukua akiba za amali, akafanya matendo ya kumfaa katika akhira yake. Ikiwa mja wa Allah atakumbushwa kwenye jambo kama hili akawa hajaghafilika, basi huyo amepewa neema kubwa, kwa sababu matendo tunayoyafanya yana athar, yanaacha alama. Alama hiyo inaweza ikamfaa mtu huko anakoelekea, na bila ya shaka itamfaa ikiwa ameacha alama za kheri. Na kinyume chake, ikiwa mtu ameweka alama za shari katika maisha yake, alama hizo zitamuangamiza, zinamuharibia safari yake nzito ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Qur'an katika suratu Yasin, nimetanguliza baadhi ya aya zake sura hii. Katika ile aya 12 kwenye sura hii, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia ukubwa wake na uweza wake akisema, inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika sisi ndio wale ambao tunawahuisha wafu, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale ambayo wameyatanguliza katika amali, wa atharahum, na pia tunaziandika alama zao walizoziacha kutokana na amali zao, min khairin wa sharrin, ikiwemo alama za kheri au alama za shari pia zinaandikwa. Kisha Allah akamalizia aya hii, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti katika kitabu chenye kubainisha, al-lawh al-mahfuz. Kwa maana tumekidhibiti kila kitu, tumekidhibiti kwenye kitabu chenye kubainisha. Hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii takatifu katika surati Yasin, wanataja ulama wa tafsir kwamba ina sababu ya kushuka. Sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu ya kuteremka aya hii, zimetajwa sababu kadhaa, lakini hii ndio ile iliyokuja kwenye riwaya ambazo ni sahiha. Rawa al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Ahmad ametaja kwenye musnadi wake kutokea kwa sahaba Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu akisimulia sababu ya kuteremshwa aya hii, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Abu Sa'id anasema kana Banu Salima, walikuwa watu wa Bani Salima, unasu min al-ansar, hawa ni watu katika Ansar, wenyeji wa Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana Banu Salimata fi nahiyati min al-Madina, walikuwa hawa Banu Salima wanaishi katika upembe kando kando ya mji wa Madina, hawakuwa mjini pale katikati. Faaradu an yantaqilu ila qurbi almasjid, wakataka watu hawa Banu Salima kuhamia karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana fursa ilipatikana, kuna nafasi zilikuwa wazi karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaona hawa wahamie hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema kuambia wao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna atharakum tuktabu falima tantaqilun, kwa hakika athari zenu, zile hatua zenu za kutembea mkiufuata msikiti wa Mtume alayhi salam, zile zinaandikwa. Inna atharakum tuktabu, hakika athari zenu zinaandikwa. Falima tantaqilun, kwa nini basi mnahama mkayaacha majumba yenu na kuja katika msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fanazalat hadhihi alaya, anasema Abu Sa'id, ikateremka aya hii, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika sisi ndio ambao tunawahuisha wafu inda alba'th, wakati kufufuliwa, na tunayaandika yale waliyotanguliza na tunaziandika athari zao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kadhalika mfano wa sababu hii ameitaja Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kama alivyopokea Abdurrazzaq rahimahullahu ta'ala katika al-Musannaf. Anasema Jabir, shakat Banu Salima ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walipeleka malalamiko, mashtaka watu wa Banu Salima kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bu'da manazilihim min almasjid, malalamiko ya umbali wa nyumba zao kutokamana na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba nyumba zetu ziko mbali. Faanzala Allahu ta'ala, basi hapo akateremsha Allah ta'ala, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na sisi tunayaandika yale walioyatanguliza na zile athari zao. Ikateremshwa aya hii. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alaikum manazilakum, na kama ilivyokuja ya Bani Salama diyarakum, ya Bani Salama diyarakum tuktabu atharukum, enyi watu wa Bani Salama bakieni katika majumba yenu, enyi watu wa Bani Salama bakieni katika majumba yenu, kwa hakika zinaandikwa athari zenu kwa zile hatua mnazopiga kuufuata msikiti. Ayuha nasu ibadallah, maana ya aya hii ukisoma tafasiri za maulama baada ya kuona sababu ya kushuka kwake, yaqulu al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, dhaka al-mufassir al-kabir, anasema qawluhu ta'ala inna nahnu nuhyi al-mauta. Al-Imam al-Baghawi anasema kauli yake ta'ala aliposema hakika sisi tunahuisha waliokufa, ay inda al-ba'th, asema rahimahullah, maana yake ni wakati wa kufufuliwa watu kifufuliwa, Allah ndiye mwenye kuhuisha waliokufa, uwezo huo ni wake yeye, na watu watafufuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa qawluhu ta'ala wa naktubu ma qaddamu, na tunaviandika vile ambavyo wamevitanguliza, ay min al-a'mali, min khairin wa shar, tunaviandika walivyovitanguliza katika amali, ni mamoja ni amali za kheri au ni amali za shari. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake ta'ala, wa atharahum, na vile vile tunaziandika athari zao. Qala ay ma sannu min sunnatin hasanatin au sayyi'ah. Wa atharahum, maana yake ni vile ambavyo wameviasisi, vile ambavyo wameviasisi katika nyenendo zilizokuwa nzuri au nyenendo mbaya, yale mambo ambayo watu wameyabuni na wakayaanzisha, ni mamoja yakawa ni mazuri yenye kheri na faida, athari zake zitaandikwa. Kadhalika na wale walioasisi na kuanzisha mambo mabaya yenye shari na athari mbaya kwenye jamii, athari zao pia zitabaki, zile alama zao zitaendelea kuhesabiwa. Huyu ni al-Imamu Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala kama fi tafsiri. وقال الإمام السعدي رحمه الله تعالى، الإمام ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى kwenye tafsiri yake yeye anasema ai nab'athuhum ba'da mautihim, maana yake inna nahnu nuhyi al-mauta, maana yake sisi tunawafufua wao baada ya kufa kwao, linujaziyahum ala al-a'mal min al-khairi wash-shar, kwa ajili tuwalipe wao juu ya amali mbalimbali walizofanya miongoni mwa amali za kheri na za shari. Wa huwa a'maluhum, na kile ambacho tunawalipa ni amali zao bwana, allati amiluha, zile ambazo wamezifanya amali hizo, wabasharuha fi hali hayatihim, na wakaziandama wakazifanya wao katika hali za uhai wao. Thumma qala rahimahullah, Sheikh Saadi akasema baada ya hapo, wa qawluhu ta'ala wa atharahum, na ile kauli yake ta'ala, na tunaziandika vile vile athari zao. Asema wa hiya atharu alkhairi wa atharu sharri allati kanu humu sababu fi ijadiha fi hayatihim wa ba'da mautihim. Anasema rahimahullah, aliposema Allah wa atharahum, na tunaziandika athari zao, Alimamu Saadi rahimahullah anasema wa hiya atharu alkhair, nazo ni zile athari za kheri, wa atharu sharri, na athari za shari, allati, athari ambazo kanu humu sababu, kanu humu sabab, walikuwa wao ndiyo sababu, wao ndio walikuwa sababu fi ijadiha, kwenye kuzileta amali hizo, athari hizo, iwe ni za kheri au ni za shari, wao ndio wamekuwa sababu. Athari hizo zikawa zimepatikana fi hali hayatihim, zikapatikana athari hizo katika hali ya uhai wao, wa baada wafatihim, au baada ya kufa kwao. Allah subhanahu wa ta'ala atawaandikia yale ambayo yamefuatia kazi zao, wao ndio sababu zikapatikana athar ni mamoja katika uhai wao, athari zikaanza, na wengine huwa wanafanya mambo athari zake zikaanza kuonekana baada ya kufa kwao. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ataziandika athari hizo. Katika ufafanuzi maneno haya ya wanawachuoni kwenye tafsiri ya aya hii ya surati Yasin aya 12, imekuja hadithi inda Ibn Majah inafafanua zaidi athar. Hadithi inda Ibn Majah hadithun hasan, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Abu Hurairah qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Hurairah anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna mimma yalhaqu al-mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, hakika miongoni mwa yale ambayo yanamfuata mu'min, yanamuandama mu'min, min amalihi, katika amali zake, wa hasanatihi, na katika mema yake, baada mautihi, baada ya mauti yake, miongoni mwa vitu ambavyo vitamfuata mu'min Katika amali zake njema, katika mema yake baada ya kufa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kuzitaja athar, akasema ilman allamahu wa nasharahu, basi ni elimu miongoni mwa ambavyo, hakika miongoni mwa ambavyo vitamfuata ni elimu. Ilman allamahu ni elimu ambayo ameifundisha, wa nasharahu, na akaieneza elimu hiyo. Afahamu abd almu'min kwamba athari njema za elimu aliyoisomesha na kuieneza zitamfuata. Kisha akasema wa waladan salihan tarakahu, na miongoni mwa alama ambazo zitamfuata mu'min ni mtoto mwema aliyemuacha. Wa waladan salihan tarakahu, na mtoto mwema aliyemuacha mtoto huyo. Wa mushafan warathahu, na Mtume akasema na msahafu aliyeurithisha, aitarakahu liwarithihi, aliyouacha msahafu huo kwa warithi wake. Ilikuwa ni msahafu wake akiusoma, alipokufa ukabakia msahafu ule katika nyumba yake, warithi wake wanausoma. Na wengine katika maulama wanasema au akawa ameuacha msahafu huo mauqufan ala almuslimin, au akawa ameuacha msahafu huo hali ya kuwa ni wakfu kwa Waislamu, akauchukua msahafu wake akauweka msikitini watu wasome. Athari za hilo zitamfuata huko walipo. Kadhalika au masjidan banahu, au msikiti aliyoujenga, miongoni mwa yale ambayo yanamfuata mu'min katika amal na mema ni msikiti aliyoujenga, sawaun banahu bimalihi au yadihi, ni mamoja msikiti huo kaujenga kwa mali yake, katoa katika mali yake akajenga msikiti wa Allah, au kaujenga kwa nguvu zake, akatoa nguvu, akili, wakati, akashughulikia Baitullah. Ni katika athar, ni katika alama ambazo zitakufuata unakoenda. Au baitan libni sabili banahu, tukasema au nyumba kwa ajili ya wapita njia, nyumba ya wageni, watu wasiokuwa na malazi, akaijenga nyumba hiyo kwa ajili ya kuwahifadhi wageni na wapita njia, atapata athari zake. Au nahran ajrahu, au mfereji aliyoupitisha, akatengeneza mfereji, akachimba kisima, akaweka bomba au mabomba, ikawa watu wanachota wakinywa, wakitawadha, wakioga, wakifanya shughuli zao mbalimbali, anapata khairat za mfereji huo hata kama akifariki. Au sadaqatan, Mtume alayhi salatu wassalam akasema au sadaqa akhrajaha min malihi, aliyoitoa sadaka hiyo katika mali yake, sadaka kaitoa kutokea kwenye mali yake, sio upambe wa kujitia umetoa wewe, kumbe waliotoa wengine. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, wale wapambe nuksi wale, na hupenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawajayafanya, wanauficha ukweli. Tumejenga bwana, tunapambana bwana, kumbe hayumo, mtu wakati tu. Kama una kheri utapata thawabu za kuwa mtu wakati, lakini toa katika mali yako. Au sadaqatan, tukasema au kutoa sadaka, au sadaqatan akhrajaha, au sadaka aliyoitoa sadaka hiyo min malihi, kutokea kwenye mali yake mwenyewe katoa. Fi sihatihi, akaitoa sadaka katika uzima wake. Maana hapo ndio sehemu bora ya kutoa, ukiwa mzima kabisa, una afya, una uwezo wa kula, una uwezo wa kutumia, bado una nguvu zako, mali unaitamani, alafu unaitoa sadaka katika siha. Fadhila zake ni kubwa sana, tofauti na mtu ambaye ashachoka, ile mali aliyonayo haimfai kitu tena, hawezi kula, hawezi kupanda kipando, kila kitu tabu, yuko ICU huko, anapumulia mitungi ya gesi, anatembea na mipira ya mikojo, masindano, madawa saa zote. Mali ya kusaidia nini tena hapo? Ndio anaanza kujitia mtoaji sana, kumbe ni roho mbaya, anaona siwezi kutumia, bora niwape tu. Utoe katika hali ya siha, katika hali ya uzima, mali unaitamani, Unayajua matumizi kwamba ukiamua kula bata unakula kweli kweli na viwango unavijua, maadhalika unasema la, hii ni kwa ajili ya Allah. Akaitoa sadaka katika uzima wake wa hayatihi na katika uhai wake. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hili la sadaka akaweka mkazo tena, yalhaquhu min ba'di mautihi, itamuandama, itamfuata sadaka hiyo baada ya kufa kwake. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in. Qala Allah azza wa jalla: inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema hakika sisi ndio ambao tunaohuisha waliokufa, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunayaandika yale ambayo wameyatanguliza katika amal, na tunaziandika alama zao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti sisi katika kitabu chenye kubainisha. Ayuha nnasu ibadallah, baada ya kuyaona haya, hebu tuje pamoja kwenye kuzitazama baadhi ya suwar, baadhi ya picha, au tuseme baadhi ya mambo ambayo yanabakisha athar kwa mu'min, athari njema. Tuyataje baadhi yake, huenda tukayashika hayo, tukayaandama hayo, na ikawa ni kheri kwetu sisi. Ayuha nnas, wa min suwari sinaati al-athari fi hayati al-muslim, enyi watu ibadallah, miongoni mwa namna za kutengeneza athar katika maisha ya Muislamu, athari ambazo zitamfaa huko anakoelekea. Na hapa tunazungumzia njia za kutengeneza athari njema za kumnufaisha mu'min. Ziko nyingi, baadhi yake wanasema ulama. La kwanza, irshadu nnas ila sirati llahi almustaqim, ni kuwaongoza watu katika njia ya Allah iliyonyooka. Wa ta'limuhum alkhair, na kuwafundisha wao khairi. Wa tahdhiruhum min ashar, na kuwatahadharisha watu kutokamana na shari. Ukawa umesimamia katika jambo hili, wewe ni mtu wa kuongoza watu katika njia ya Allah, unawafundisha watu kheri, unawatahadharisha watu shari. Muallimu nnas alkhair, ikawa sifa yako ni mwalimu wewe ambaye unawafundisha watu kheri mbalimbali, mwalimu mpambanaji katika da'wa. Lakini pia taalifu alkutubi annafi'ati, pia kutunga vitabu vyenye manufaa. Ikawa Allah amekupa uwezo wa ilmu, amekupa wakati na umahiri wa kuandika, ukatunga vitabu mbalimbali vyenye manufaa. Wa ilqa'u durusi wal muhadharat, bali kutoa madarasa mbalimbali na mihadharati mbalimbali. Wa ghairu dhalik, na mengine yasiyokuwa hayo katika amali za da'wa. Mashekhi wanatuambia kufanya hivi min al-a'mali allati, ni katika amali ambazo laha atharuha al'azima, zina amali hizi athari zake kubwa sana na tija yake ni kubwa, wale wenye kusomesha watu kheri. Na ndiyo maana faqad qama bihadhihi al-a'mal al-ulama ar-rabbaniyun, utaona walisimamia kazi hizi za kuongoza, za kusomesha, za kutunga tungo mbalimbali, darsa, mihadharat. Wamesimamia amali kama hizi maulama walezi, waduatu almuslihun, na wale walinganizi wenye kutengeneza jamii yao, utawakuta wako mbele kwenye mambo haya. Na huu ni mtiririko wa kihistoria, khalafan Ani salaf, waliokuja sasa wakipokea kwa wakubwa wao waliotangulia. Utaratibu wao ni kufanya da'wa na kueneza kheri. Kwa nini? Kwa sababu wanajua athari ya jambo hili. Tumeisoma hadithi hapo punde tu, hadithi ya Abi Huraira inda Ibn Majah, miongoni mwa yatakayomfuata mu'min katika amali zake, akasema Mtume, ilman allamahu au nasharahu. Tumesoma hapo ilmu aliyoifunza au akaieneza. Huu ni mlango mkubwa sana katika milango ya khair inayoacha alama na athar. Na wewe angalia maulama wetu wa zamani wamekufa kuruni zilizopita, lakini leo tunawataja kana kwamba wako hai na kuombea dua na kufaidika na elimu zao. Angalia vitabu vyao vina kuruni, lakini wallahi vinasomeshwa, vinasomwa, vinatoa faida kwa umma kwa kiasi kikubwa sana. Hebu niambie, wanapata athari ya thawabu kwa kiasi gani maulama hawa? Hiyo ndiyo ilmu inakupa athari. Lakini pana watu ni mughaffalun, pana watu wameghafilika. Wako watu wana ilmu, wana maarifa, ana uwezo wa kuwasomesha wenzie Qur'an, akawasomesha fiqhi, akawasomesha asira, akawalingania kadha, lakini tuli hajigusi bwana, mughaffal, ameghafilika, hajui kama anapoteza. Na wengine wamekaa hivi mpaka atafutwe, naona sihitajiki, jamaa wametulia, wanitafuti. Akutafute nani? Jitafute wewe, usiwe mughaffal, unatengeneza athar. Wallahi, ukiwa na ilmu ukaitoa, unatengeneza athar. Wewe huwezi kujua, lakini jambo hili ni katika mambo yenye kuacha alama. Wangapi wameghafilika na jambo hili? Lakini jambo jingine katika mambo ambayo yanatengeneza athar, tusilidharau, khutuwatul abd ila almasjid, ni zile hatua za mja Muislamu anazopiga kwenda msikitini. Tuktabu lahu biha alhasanat, anaandikiwa mema. Wa turfa'u biha ad-darajat, na unyanyuliwa kwa hatua zile daraja. Bali watuzalu biha alkhati'at, na huondoshwa kwa zile hatua za kwenda msikitini madhambi huondoshwa. Bali wanatuambia ulama, fakullama kana almasjidu ba'idan kana alajru adhima, na kila ambapo unapokuwa msikiti uko mbali ndivyo vile ambavyo ujira unakuwa mkubwa. Msikiti ukawa mbali ukaufuata, ndivyo ujira wako unavyoongezeka. Sikwambii huo msikiti wa mbali ukawa kuna darasa, unafuata swala na unafuata kusoma, nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru, zile hatua zako zinaandikwa. Hebu someni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inavyozungumzia jambo hili. Hadithi ya kwanza ni ile iliyotangulia, hadithi ya Jabir ya Banu Salima. Wale watu wa Bani Salima, watu wa Madina, walitaka kuhamia karibu na msikiti wa Mtume alayhi salam, kwa kuwa makazi yao yako mbali. Mtume akawakataza, akawaambia, ya Bani Salima, enyi watu wa Bani Salima, diyarakum tuktabu atharukum, bakieni katika nyumba zenu, zinaandikwa athari zenu, zile hatua zenu mkitembea kuja msikitini zaandikwa, zinahifadhiwa hizo. Lakini pia inda Imam Muslim aidan hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, je, nisikuambieni juu ya kile ambacho anafuta Allah kwa kitu hicho madhambi na hunyanyua Allah kwa sababu ya kitu hicho daraja nyingi? Nisikwambieni hilo? Qalu bala ya Rasulullah, wakajibu masahaba, ndiyo, twambie bwana, kwa nini ewe mtume wa Allah? Qal, mtume akasema, isbaghul wudhu'i ala almakarih, kuutimiza udhu pamoja na kuwepo yenye kuudhi. Ukautimiza udhu wako, ukaosha viungo vizuri, kama ni mkono ukauosha mpaka kwenye kipanya, kama ni mguu ukaosha mpaka kwenye muhundi, udhu umetimia, hata kama yakiwepo yenye kuchukiza, maji baridi mathalan, au hali ya hewa ina baridi kama salatul fajri, lakini unayavaa hivyo hivyo. Maji yanaumiza, hali ya hewa sio rafiki, lakini unautimiza udhu. Hili jambo hili anatuambia Mtume alayhi salam linafuta madhambi na linanyanyua daraja. Jambo jingine akasema wa kathratul khuta ila almasajid, na kukithirisha hatua kutembea kwenda kwenye misikiti. Ukawa unatembea kufuata msikiti wa sunna, unaacha msikiti wa bid'a. Unatembea kufuata darsa katika msikiti, unaacha pale ambapo kuna darsa. Usidhani unapoteza wakati, usidhani unafeli. Wewe umeafikiwa na Allah. Hizi hatua zako hizi zinaandikwa athari yake mbele ya Allah. Mja wangu ametoka kilomita kadha, maili kadha, kilomita kadha, ameufuata msikiti, waandikiwa. Wa kathratul khuta ila almasajid. Lakini jambo jingine akalitaja, wa intidharu salati ba'da salah, na kuisubiria swala baada ya kumalizika swala. Umeswali swala fulani ukabakia msikitini ukisubiria swala nyingine. Hili jambo linanyanyua daraja na linafuta madhambi. Umeswali ya dhuhuri ukatulia mpaka ikaingia alasiri ukaswali, au umeswali salata al-asri hukutoka msikitini ukabakia ukimdhukuru Allah, ukisoma Qur'an, ukifanya murajaa mpaka ikaingia alasiri. Jambo hili linakufutia madhambi yako na kunyanyua daraja lako. Bali Mtume akasema kwenye kadhia hii ya kusubiri swala baada ya swala fulani, qal fadhalikum ribat, Mtume akasema na hilo ni lindo bwana, ni kama umekaa lindo, unalinda mipaka ya daula ya Kiislamu. Anayekaa msikitini kusubiria swala ni kama askari aliyekaa lindo kumlinda adui. Hakadha qala an-nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa namna za kutengeneza athar katika mambo ya kutengeneza athari njema, jingine ni waongeze as-sadaqa, ni sadaka. Barakallahu fikum. As-sadaqa ya ibadallah ni kutoa sadaqa. As-sadaqatu laha atharuha al-azima, sadaqa ina athari kubwa sana fi hayati al-abd wa ba'da mautihi, katika uhai wa mja mu'min na baada ya kufa kwake. Wallahi usiwe bakhili kwenye sadaka. Una kidogo kitoe, una kikubwa kitoe. Izoeshe nafsi yako kwenye kutoa sadaka, hata kama nafsi yako ni nzito. Sadaka ni kheri kubwa, na ndiyo maana hawaafikii kwenye kutoa sadaka ila watu wa kheri. Watu wengi wamezibwa, maana utashangaa unacho, kwa nini hutoi? Umepewa na Allah bure kabisa, amekukirimu wewe, wala hujahonga wala una ujanja kuliko wenzio ambao hawana. Allah amekupa wewe na amekwambia utoe kwenye dini yake, alafu ukitoa ile mali yake iliyokupa anakulipa thawabu. Si chako, aliyekupa amekupa bila mukabili. Akwambia toa nikulipe maradufu, hutoi. Yani mtu asiyetoa sadaka ni mtu aliyezibwa, mahrum, ni mtu wa kumhurumia kwa hali hii niliyoitaja. Sasa sadaka ina athari kubwa, toa. Angalia kile kisa kizito sana, kisa cha Bi'ri Ruma, kile kisa cha kile kisima cha Ruma, kisima cha yule bwana min Bani Ghifar. Alikuwa ni mtu katika kabila la Ghifar, al-Ghifari. Habari hizi amezitaja al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake kupitia njia ya Bishr ibn Bashir al-Aslami an abihi, yani Bashir al-Aslami. Bishr anapokea riwaya kutoka kwa baba yake. Al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ameitaja riwaya hii, ni kisa kinamhusu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wale wenye mali na vipato wakisoma visa kama hivi wazinduke. Bwana huyu wa kabila la Ghifar alikuwa anamiliki kisima kinaitwa Biiru Ruma katikati ya mji wa Madina. Kisima hiki kilikuwa kinasifiwa kwa utamu wa maji, maji yake ni adhbu, Na maji ya Madina ni maji yenye asili ya magadi, hayakuwa matamu, lakini hichi kisima kilikuwa maji yake ni matamu mno. Masahaba wa kimuhajirin waliotoka Makka walikuwa wanakunywa maji ya majabalini, maji matamu maji yao. Walipokuja Madina maji yakawashinda, yakawa maji hayanyweki, hawajayazoea ila kwenye kisima cha Ruma. Na huyu bwana mwenye kisima, wakana la yasma'u bishurb minha illa bithaman, alikuwa ruhusu kunywa kwenye kisima chake ila kwa kutoa thamani, kwa kulipa, nunua maji. Na kama zinavyoeleza riwaya, fakana yabiu alqirabata bimuddin, alikuwa akiuza kideli kimoja cha maji kwa mud, kwa kibaba cha chakula. Mud ni chakula kinachojaza kiganja chako. Toa chakula, ngano, shairi, au maziwa makavu yale, kisha utapewa maji kidumu kidogo. Yalikuwa yakiuzwa kwa utaratibu huo. Faqala lahu rasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia huyu bwana mwenye kisima, tabi'uniha bi'ainin fil janna, utaniuzia kisima hicho kwa chemchemu katika janna. Tabi'uniha bi'ainin fil janna, utaniuzia hicho kisima kwa kupata mbadala wa chemchemu katika janna. Huyu bwana akajibu, faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Allah, laisa li wala liiyali ghairuha, sina mimi ninachomiliki kwa ajili yangu wala kwa ajili ya watoto wangu ila hicho kisima ndiyo kitega uchumi changu, sina chochote mimi mwenyewe na wanangu tunategemea hapo, watu waje kununua maji tupate kula. Majawabu sahihi kabisa. Taarifa hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumuomba yule bwana kununua kisima chake na akagoma kwa hoja kwamba ndiyo kitega uchumi chake, ikamfikia Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Fashtaraha Uthman min sulbi malihi, akaenda Uthman akakinunua kisima kile kwa kutumia mtaji wa mali yake, min sulbi malihi, sio faida hapo. Akang'oa sehemu ya mtaji wa mali yake akanunua kisima kile. Na wanataja baadhi ya ulama thamani aliyotumia, ishtaraha bi 35,000 dirham, alikinunua kisima kile kwa dirham 35,000, pesa nyingi kweli kweli wakati huo. Akang'oa katika sehemu ya mtaji wake akanunua kisima. Thumma ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha Uthmani akamjia Mtume alayhi salatu wasalam akimwambia, ataj'alu li fiha ma ja'altu lahu, je ya Rasulullah, utanipa mimi kwenye kisima hicho kile ambacho nimetoa kwa ajili yake? Maana alinunua kwa ajili awape Waislamu. Sasa nitakipata hicho? Kana kwamba anataka kuthibitisha, nitapata mimi kile ambacho nimenunua hichi kisima kwa ajili yake. Riwaya ya kwanza inasema qala na'am, tukamwambia naam, utapata kwa ile nia yako. Qal, Uthman akamwambia Mtume alayhi salam, qad ja'altuha lilmuslimin, nimekifanya hicho kisima ni wakfu cha Waislamu, Waislamu wanywe maji bure, chao hicho. Katika riwaya nyingine Mtume akamwambia Uthman radhiyallahu anhu, ij'alha siqayatan lilmuslimin wa ajruha lak. Wallahi Uthman, kijalie hicho kisima kwamba ni kinywaji cha Waislamu na ujira wako wote ni wa kwako. Ujira wake wote, Waislamu wote wanaokunywa ujira ni wako, wewe kiachie. Biru Ruma kiko mpaka leo, Uthmani anafyonza mpaka leo radhiyallahu ta'ala anhu. Hadha al-athar, hii ndiyo athari ya sadaka. Sasa pana mangapi mimi na wewe twayaweza katika sadakat, na wala hatuhangaiki. Tuitumieni fursa ya kuziweka athar za khairat, athar za mambo mema ambayo tunazipata. La mwisho ambalo nitawatajia katika athari njema, muda wetu umekwenda, ni atarbiyatu Wanashatu as-saliha lilaulad, ni kuwalea ulezi, kadhalika makuzi yaliyo mema ya watoto. Mtoto wako ni athari yako. Hadithi ya Abi Huraira katika Sahih Muslim mnasomewa sana. Mwanadamu akifariki amali zake hukatika isipokuwa bomba tatu. Kuna mifereji mitatu bado inapitisha amali. Katika bomba ambalo lilitajwa, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea mzazi wake. Katika hadithi ya Abi Huraira. Tuna watoto sisi, tujitahidi kuwekeza kwa watoto wetu. Watoto wakikua katika kheri, wakaziendeleza kheri, ikawa wewe umefariki, wallahi unaziokota kheri kana kwamba uko hai kupitia mtoto wako. Ndio wanasema ulama, falmuslimu idha hafadha ibnahu kitab Allah, mfano muislamu akamuhifadhisha mtoto wake kitabu cha Allah Qur'an, wa allamahu alilma shar'i, na akamfundisha elimu ya kisheria mwanae, wa amila bihima, huyu mtoto akafanyia kazi hiyo Qur'ani na hiyo elimu ya sheria, kana dhalika thamaratan tayyibatan lahu fi hayatihi wa ba'da mautihi. Hiyo ni faida kwako mzazi, kwa huyo mtoto wako katika uhai wako na baada ya kufa kwako. Mtoto wako akifanya kheri yoyote ambayo wewe ulikuwa ni sababu ya kumlea, unaipata na wewe. Wa laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba hapati mwanadamu kwa Allah isipokuwa kile ambacho amekiendea mbio, amekifanyia juhudi, na kwa hakika juhudi yake itaonekana. Allah anasema kwenye Qur'an, qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, wal waladu min sa'i abihi, na mtoto ni juhudi za baba. Kwa hivyo ukimlea katika makuzi ya dini, zile kheri anazozifanya ni bomba la kheri hilo. Na ndiyo maana wema waliotangulia walielewa jambo hilo, wakapupia kuwakuza watoto wao katika makuzi ya dini ili wawafae. Hadhihi Ummu Sulaim, Ummu Anas ibn Malik, imra'atun ansariya al-Khazrajiyya. Ummu Sulaim, mwanamke mfano bora huyu katika walezi, mama yake na Anas ibn Malik Abu Hamza. Mwanamke huyu ni katika wanawake wa Madina waliosilimu mapema kabisa, minasabiqat ila alislam, Ummu Sulaim. Na mume wake alifariki mapema, Malik ibn Nadhr, akamwachia mtoto Anas akiwa mdogo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohamia Madina, atatuhu Ummu Sulaim, Mtume akamwendea Ummu Sulaim, akamwendea Mtume alayhi salatu wasalam, hana cha kumpa, akimwambia mimi sina cha kukupa katika zawadi, katika chochote sina. Kisha akamwambia ibni hadha Anas, mtoto wangu huyu Anas, huyu mwanangu nakupa, yakhdumuka, akutumikie wewe katika shughuli zako. Angalia yule mama kaiona fursa ya kulelewa mtoto wake, kampeleka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Anas akalelewa na Mtume alayhi salam kwa zaidi ya miaka 10, na Mtume alayhi salam akamwambia Anas, Allahumma akthir malahu wa walada, ewe Allah kithirisha mali za Anas na mkithirishie watoto wake. Na Anas aliishi muda mrefu kwa baraka ya dua ya Mtume alayhi salam, na alikuwa na watoto wengi, alikuwa na watoto na wajukuu zaidi ya 100 radhiyallahu ta'ala anhu. Katika watu wa kizazi chake ni al-Imam, Imamul Humam, Imam Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra. Katika vitukuu vyake alipata watoto wenye dini na salah kwa malezi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nani aliona fursa hiyo? Mama yake Ummu Sulaim, kwamba pana mtu wa kulea pale, haraka akamkimbiza mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sisi tuna watoto, tupupie jambo hili. Sasa hivi alhamdulillah, nikimalizia khutba yangu, huu ni msimu wa shule sasa. Kuanzia Jumatatu watoto wetu wanakwenda maskuli. Wamejitahidi wazazi wengi, wakati wa likizo tumeona watoto wao madrasa huko.
Wakiwa na sisi wanasoma dini. Lakini ya asafa, masikitiko yangu sasa, msimu wa skuli umeanza, watoto wengi tutawaona ni assalamu alaikum wa rahmatullah, labda kwenye likizo nyingine. Hivi ndivyo walivyo Waislamu. Malezi ya dini kwa watoto wao ni malezi ya dharura, ya zimamoto, wakati ambapo hawana kazi nyingine, hawajakuwa bize na skuli, watakuja kwenye dini. Allah Allah ya ibadallah, kama mlivyowaleta watoto wenu wakati wa malikizo kusoma dini, fahamuni kwamba huo ni wajibu wenu muda wote. Wasome skuli, wafuatilie masomo yao ya shule, ni jambo zuri, lakini tusisahau kuwapa malezi haya ya kidini ambayo ni athari njema ambayo mtakaipata nyinyi. Wengi wetu tuna ndoto na watoto wetu na tunakwenda mbio sisi kukusanya mali huku na kule. Lengo ni kuangalia watoto wetu, tusiwaache vibaya, tuwaache watoto wetu wakiwa na hali ya kuweza kujiendesha. Haya si malengo mabaya, kila mmoja ndio malengo yake. Na mara nyingine wallahi, kwa kukosa dini haya malengo yakafeli. Na wewe ukiwa uko hai, umekusanya mali, una biashara zako, mambo yanakwenda, kampuni zako, unahitaji watu kusimamia, unachoka sasa. Unaona sasa watoto wanisaidie. Kila ukiangalia huoni mtoto wa kushika kazi. Walivyokuwa waovu, wasivyofaa. Wako watu nang'ania kazi zao mpaka wanakufa na wana watoto. Anaona hawa hawafai, au akamkabidhi kazi yake mtu wa mbali, au akampa hata mkwe wake aliyemuolea binti, potelea mbali, binti yangu hafai, lakini wewe baba mkwe angalau angalia. Wakati mwingine tunaumbuka tukiwa hai. Sikwambii wakizipata zile mali wakati haupo watayafanya yapi. Sasa ndugu zangu, tusipupie tu kwenye muonekano wa dunia, kuwalisha watoto, kuwavisha, malazi mazuri, usafiri mzuri, shule bora, matibabu mazuri. Naam, ni wajibu wetu. Tusibakie hapo peke yake kwenye kuwalea kiakili na kimwili, tuukumbuke moyo wa watoto wetu. Ukitengeneza watoto bora utapata athari njema. Hapa ninawaambia Waislamu, likizo zimekwisha, sio mwisho wa kusoma dini. Watoto wenu wako nyuma kwenye masomo ya dini. Ukiangalia umri waliokuwa nao na kile wanachokijua haviendani. Mtoto anakwenda kuingia class 7, juzu amma haijui. Mtoto darasa la 5 la 6 yuko kwenye kaida, anasoma herufi. Watoto wetu wako nyuma. Watoto wako sekondari ndio kwanza wanaanza kuhifadhi juzuu ya amma. Yani elimu ya dini iko mbele, wao wako nyuma ya wakati kabisa. Watoto wetu wako hivyo. Fanya research. Tusikubali kuwaacha watoto wetu bila masomo ya dini. Hizi ni athar at-tayyiba, hizi ni athari njema zenye kuwafata watu katika akhira yao. Kinyume chake, kila anayefanya baya, athari mbaya ni hivyo hivyo. Yani hakuna maneno mengi. Geuza upande wa pili, wenye kufanya mambo mabaya wakaacha athari mbaya, zitaandikwa athari hizo mbaya na zitawafuata huko walipo. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad, wa aqimis salam.